Baada ya kusema yote haya, pia CEO, kwa ridhaa yako uturuhusu, tuna jambo kupitia kipindi cha Good Morning tunataka tulifanye kabla tujakuja kusema sasa mambo haya yatatokaje tokaje.
Kuna jambo lingine tena.
Kuna jambo, kuna usajili mpya tumeufanya wa haraka haraka na mimi nimeusimamia huo kumaliza mapema.
Sawa. Eh?
Sasa unajua bila kumtangaza mapema waweza, maana alikuwa anatafutwa tafutwa na wapinzani wetu pia.
Kuna usajili mwingine tena wa Good Morning.
Mwingine tumeufanya, sasa nikasema huu haraka haraka, Zembwela na timu yake ya Good Morning wamkaribishe hapa bwana.
Sawa.
Zembwela, karibishe bwana na mtambulishe bwana.
Bwana, kwanza niseme tu natambua ni sauti nayo jamani. Shukuriwe Mungu. Sasa muda si rafiki sana. Wengi nafikiri mtakuwa mnajua kwa jina lake lingine. Wengi takulipa bwana. Wengi tunamfahamu kwa jina lake lingine la AKA. Kama ambavyo mimi naamini watu wengi jina langu la kwenye kitambulisho hapa na mshahara mlijui. Mnalijua Zembwela tu. Ndivyo sivyo? Sasa huyu bwana anaitwa Kelvin Raphael. Mimi ningeomba tusimame tumpigie makofi mengi sana wakati anaingia hapa mbele. Makofi mengi sana. Zungu, karibu sana. Karibu sana Zungu.
Zungu huyo bwana.
Kwa heshima kubwa kabisa ya Zungu.
Ndio.
Udugu hazina yetu.
Ndio.
Heshima kubwa kabisa ya Zungu. Ili ni ingizo jipya kabisa. Msalimie bosi wako.
Ndio, ndio.
Angalia Zungu, memo za kutembelea. Asante sana.
Naam.
Kwa dakika moja Zungu, naomba tuketi. Kwa dakika moja Zungu, karibu hapa. Kwa mara ya kwanza Zungu nimekukaribisha hapa kwenye Good Morning.
Asante sana. Habari za mchana mabibi na mabwana.
Tetea mshahara. Njema.
Bana, mimi naitwa Zungu, nisichukue muda wenu sana, niseme tu machache. Kwanza nafurahi kujiunga na timu ya Ushindi. Unajua kama kijana siku zote unatamani kufanya kazi na watu ambao ni washindi siku zote, na ni kiu ya kila kijana kufanya kazi na mmoja kati ya vijana ambao wana ushawishi kuanzia Tanzania, Afrika hadi duniani, kwa maana ya CEO Diamond Platnumz. Na mimi ilikuwa ni ndoto yangu, kwa hiyo niko na furaha, lakini ni challenge pia, kwa sababu naungana na timu ya ushindi, yani wamezoea kushinda, kwa hiyo na mimi inabidi niige tabia za ushindi zaidi. Nashukuru sana.
Asante.
E bana, leo kutoka Wasafi Headquarters hapo walikuwa na jambo lao, na sisi tukafika kama Mwendokasi TV tuweze kujua mengi ambayo yamefanyika hapa. Imetambulishwa rasmi kabisa, tumewasha tour na Tigo and of course watu wanakuja mikoani bana, lakini cha kunifurahisha zaidi nikaona nikusogezee pia ni kutokana na usajili mpya kutoka Wasafi Media ambapo kimeingizwa kichwa kipya. And here we got Zungu, ingizo jipya kabisa Wasafi. What's good bro?
Shwari, ni aje bana?
Safi, hongera sana bana kwa tukio la leo pia, na nafikiri ni hatua kubwa sana katika ndoto zako na kujitafuta kwako pia.
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu, hatua kubwa, challenge mpya, tunajisi tupo tayari kwa ajili ya kufanya kile ambacho tumekuwa tukikifanya, tuendelee kufanya kwa uzuri zaidi ili mwisho wa siku wale raia ambao wanatusikiliza na kutuona wazidi kuenjoy.
Sawa. Zungu kusajiliwa rasmi Wasafi imekamilisha ama ni hatua gani ya ndoto ambayo imetimia katika maisha yako ya sanaa, maisha yako by the way ya career yako ya utangazaji?
Ni ndoto kwa sababu unajua tunavokaa tunatamani kufanya kazi na watu ambao wamefanikiwa. Sasa ukimzungumzia Diamond unazungumzia vijana ama kijana ambaye amefanikiwa, si ndio eh? Sasa ni ndoto ya kila mtu yani ile kufanya kazi na mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo mimi ilikuwa ndoto yangu siku moja, so nashukuru leo imetimia. Maanake inabidi niendelee kukaza zaidi ili tuendelee kwenda mbali zaidi.
Okay. Nipe kidogo story ilikuwaje na wakati unapokea hizi taarifa ilikuwaje, ama hustle uliopitia mpaka kusema leo kuwa hapa mzee it's not easy, yani hivyo mnituelezee kidogo tuweze kuelewa.
Swala la uchokozi. Nilipokuwa nafanya kazi ambapo nilimalizana nao mwezi mmoja uliopita, story ndo ilianzia pale, kwa maana ya kwamba unajua mwisho wa siku tunasema focus. Ukiwa unafanya na unaamini ipo siku utafika, I mean utafika tu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba walinipigia simu tukakubaliana. Mara baada ya mimi kutoka kule nikakubaliana na kule ambako nilikuwa nafanya kazi zamani, nikakubaliana nao vizuri. Mwisho wa siku nikaamua kujiunga Wasafi, maana nimeona kuna fursa kubwa zaidi na zaidi, hasa ukizingatia sisi ni vijana. Ni kupushi kwa sababu mtu anamuona Zungu leo, lakini mimi nishakuwa fundi tiles, nishakoroga zege, unaona nishatengeneza viatu hivi vya culture, lakini nilikuwa na ndoto kwamba siku moja nitashika mic na nitafanya ninachokijua. Kwa hiyo never give up, yani kuendelea kupush hadi kieleweke.
Ni mtangazaji gani ambaye alikuwa anakuvutia sana ukasema pale Wasafi, yani huyu ndo nilikuwa namtazama na nafurahi pia kwa katika timu yake leo?
Wapo wengi sana, lakini kwa uchache, unajua ukizungumzia watangazaji ambao kwa Wasafi wengine ni wakongwe kwa maana ya malejendari. Mtu kama Maulidi Kitenge tulikuwa tunamsikiliza tangu tukiwa shuleni, watu kama kina Zembwela, unaona watu kama kina David Ronyagira, kina Liliomi, ni sehemu ambayo wamekaa washindi tu. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja kufanya kazi na watu ambao wana tabia za ushindi kama wao, na siku hiyo tayari imeshafanikiwa.
Nigusie changamoto ambayo uliwahi kuipitia siku za nyuma. Leo watu wanamwangalia Zungu kama kufika hatua ya kufika Wasafi, of course mafanikio ya wengi kwa industry ya sasa hivi, ukizingatia ni sehemu ambayo inafuatiliwa zaidi. Changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia nyuma katika industry ambayo huenda mwingine pia anaipitia na mkatisha tamaa na wewe utaisahau mpaka sasa hivi, lakini uliivuka nao tunakuona uko hapa?
Mara ya kwanza kuingia kwenye redio niliambiwa sijui kutangaza, natangaza kama mwanamke. Mwanamke sijui aliyopo kwenye nini. So neno zuri nikilitaja, ila mara ya kwanza kwenda hewani ile, wewe mbona unatangaza kama mwanamke, sauti yako kubwa sana. Kwa hiyo viongozi wa ile redio walinipa 12,000 ya kununua mayai ili sauti ilainike. Kwa hiyo kile kipindi kilikuwa ni kipindi kigumu, nikawa najaribu kulainisha kwa karibu, lakini mwisho wa siku nikakop mpaka kufika hapa ambapo nipo. Kwa hiyo kuna wakati ofisi nzima yani inakuona, we bana ongea hivi, ongea hivi. Sasa ukikata tamaa ile inaweza kukutoa kwenye reli, lakini ukiwa unaendelea kujifunza kwamba nipite hapa, nipite hapa, mwisho wa siku unafika ulipofika. Yeah.
Utofauti wa Zungu sasa unamfanya Zungu kuwa na icon yake, kuwa na utambulisho wake ni nini? Kwa unavyojitafakari na unasema yes, mimi hii ndo icon yangu na nafikiri watu wananiona wa pekee kwa sababu hii.
Unique. Hata kwenye page ya labda ya Instagram au aina ya show ambazo nimekuwa nikizifanya zimekuwa ni unique, kwamba nikifanya kitu nitakwambia kwa nini, kilitokea wapi kitu kama hicho na inakuwaje. Lakini pia ni ubunifu. Unajua ile mambo ya COVID, jinsi ambavyo tulifanya kampeni ya aina yake kutangaza kama mpira. Kwa silaha yangu kubwa ambayo nadhani inanitofautisha na wengine ni unique. Unique ambayo inatokana na ubunifu na kujituma zaidi, lakini pia passion, kupenda kile ambacho unakifanya.
Kila chenye faida huwa kina hasara na siziiti hasara, ila ni changamoto. Right now uko katika brand kama Wasafi. Once unapoingia tu katika brand kama Wasafi ni brand kubwa pia. Changamoto gani ambayo unasema hii sasa hivi ndio changamoto ambayo inaniface kujiunga na hii familia?
Yeah, chochote kile kina changamoto. Unajua hadi mafanikio pia kama ulivyosema yanakuwa na changamoto yake. Changamoto kwenye media wanakuambia ukidefine ile journalism is the industry of knowledge, yani kiwanda cha maarifa. Kwa kila siku unahitajika kuongeza maarifa mapya. Kwa hiyo nimeingia Wasafi, changamoto kubwa ambayo naiona na nipo tayari kupambana nayo ni kuongeza maarifa kwa kasi zaidi na zaidi ili kuendelea kuwafikia audience, kwa sababu umekuja kwenye sehemu ambayo kuna audience kubwa, ni radio namba 1 Dar es Salaam, TV ambayo inafuatiliwa zaidi. Kwa hiyo kuna mobu ya watu ambao inakufuatilia. So maana yake ni kuzidi kuongeza maarifa, ile group ya watu wengi kuendelea kuichukua, wa kuamini kwamba unaweza ukafanya kitu.
Sawa sawa bana, neno moja la kuwaasa wanaokutazama sasa hivi na mashabiki zako, naamini unao pia tangu nyuma, nimeona ukipostiwa na watu wakubwa sana. Kabla hujafika kwa mashabiki, kwanza uniambie, kupostiwa na watu kubwa manguli wa habari ambao tumewahi kuwaona pia wakikuposti posti kuhusiana na zile clip zako, wewe ilikuwa inakujenga vipi?
Ilikuwa inanitia moyo sana, na wenyewe naweza nikasema ndo wamechangia hapa nilipo. Salim Kikeke alivyoposti na maneno ambayo aliandika, nikaona kumbe ukiamua kufanya kitu usiangalie una nini, usiangalie watu wanasema nini, usiangalie jamii itakuonaje. Maadamu unaona wewe ni kizuri, wewe kifanye tu. Kwa hiyo Mwakyembe, Mheshimiwa Waziri wa zamani wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, alivyoposti ile ilinitia moyo kwa kweli kwamba wewe endelea kukomaa tu, ipo siku moja kitaeleweka. Lakini kwa vijana, wakati fulani nilipata nafasi ya kuongea na Kusaga, Big Joe tunamuita. Nikamuuliza swali, hivi ili kijana afanikiwe anahitaji nini na nini? Nikazani ataniambia maneno mengi, akaniambia tu mara tatu: focus, focus, focus. Kwa hiyo kwa kijana ambaye anaangalia pale, cha kwanza ni focus, cha pili ni focus, cha tatu ni focus. Yeah.
Na kwa tafsiri ndio kusikia focus, wanasema kwamba Ile wanasema ufate neno moja, yani ufate ile lengo moja mpaka uweze kufanikiwa. So hujawahi kutetereka. Kwani mbali na utangazaji Zungu ana kipaji gani?
Mbali ya kutangaza, sijui kisha kupiga makelele. Na naandika andika pia. Naweza kutunga viji story vifupi lakini sijajiwekeza sana huko. Focus yangu ipo kwenye kutangaza.
Kwa asiyefahamu bana, kwa faida ya mtazamaji ni kwamba Zungu amewahi kushiriki mashindano ya Clouds Plus Presenter Search kwa mwaka gani na ukaibuka mshindi?
Ilikuwa 2018 Clouds Plus Presenter Search. Alishiriki Mwanza, Dodoma, Morogoro, Zanzibar, Arusha na Dar es Salaam, mikoa 6. Kwa hiyo mimi nilishinda kutokea Arusha, baadaye tukawekwa kwenye grand finale, tukakutanishwa wale mabingwa wa mikoa yote 6. Mungu akasaidia pia nikafanikiwa kushinda pale. Ya, ndo safari ilianzia pale kwa upande wa Dar es Salaam. Ila kwa Arusha nimekuwepo kwenye nyuma ya mic tangu mwaka 2014. Fanya kazi radio nyingi pale, kuna radio inaitwa Arusha One Radio, kuna Mambo Jambo Radio, lakini pia kuna Moshi FM. Ni radio ambazo nilipita before sijaja Dar.
So hii ni hatua kubwa sana na hongera sana pia.
Nashukuru sana, Mungu azidi kubariki sote. Nakubali sana Mwendokasi TV. Na nyinyi mko vizuri. Sinaona viewers. Fresh.
Noma bana, ongea na mashabiki zako ambao watajiunga kwenye kipindi chako kuwa na kutazama kila siku nafikiri na kukusikiliza pia.
Yeah, good morning ndio kipindi ambacho nitakuwa nafanya kuanzia saa 11 mpaka saa 2:30. Tuamie huku, tuendelee kupeana madini, tuendelee kufocus. Nisiongee sana. Tukutane tu behind the mic huko, tutapambana zaidi. Yeah.
Sawa, asante sana kwa time yako Zungu.
Haina noma.
E bana, asante sana bana. E bana, huyo ndo Zungu, ingizo jipya kabisa Wasafi Media akitangaza kipindi cha Good Morning cha asubuhi. So sisi tumepiga naye story na mengi pia umeyafahamu kumhusu yeye. Hivi ndivyo ambavyo si ufanya. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Behind the camera Mr HD himself anaitwa John Mwonga. It is what it is. We out.